Habari gani mtazamaji wa Global TV, leo hii ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, imekuwa siku mbaya sana kwa aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha Dr. Pima, ambaye leo hii amesimamishwa kazi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kupisha uchunguzi, yeye pamoja na wenzake watano, jumla wanakuwa sita katika jiji la Arusha, huku ikielezwa kwamba ni malalamiko ambayo ameyapokea hasa yaliyoibuliwa na mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mashaka Mrisho Gambo. Siku hii ugumu wake kwa Dr. Pima ilianzia kuanzia kwenye soko la Mbauda ambapo mbunge Gambo mbele ya wananchi alieleza kile ambacho ana mashaka nacho juu ya mkurugenzi huyo na kueleza kwamba kuna ubadhirifu mkubwa wa fedha za jiji.
Wamachinga wapangwe ili wapate sehemu nzuri zaidi za kufanyia biashara. Lakini wako baadhi ya watu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wametumia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kama fursa. Umepita leo kujionea soko la Kilombero. Sheria ya manunuzi inasema tununue mabati ya geji 28, wao wameweka mabati ya geji 30. Ukienda kufuatilia mchakato wenyewe wa manunuzi, mchakato wa manunuzi haujafuatwa. Kuna kamati ziliundwa kwa ajili ya kusimamia manunuzi, zile kamati hazikushirikishwa. Mkurugenzi wa jiji na timu yake wamekwenda kununua vitu wao wenyewe, na mara baada ya kusikia wanakuja kwenye ziara yako, wameanza kuwatafuta watu, wanataka kuwalazimisha kufoji kusaini ili wakudanganye. Mimi siwezi kusema uongo kwa sababu hili jimbo likiharibikiwa, wa kwanza kuharibikiwa nitakuwa mimi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mabati haya unavyoona vifaa hivi, wako baadhi ya wakandarasi wamepewa kazi kwa ajili ya kwenda kununua vifaa vya kujenga majengo ya machinga. Badala yake wamepeleka vifaa kwenye nyumba za watu binafsi. Wamepeleka vifaa kwenye nyumba, kwenye eneo analofuga mifugo mkurugenzi, mtaa wa Lokela kule Moshono. Wamepeleka pia vifaa kwa afisa manunuzi anaitwa Joel kule eneo la Nduluma, na ushahidi upo. Ukitaka picha nitakuonyesha, na ukitaka na video nitakuonyesha. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya kuwaboreshea wananchi, wao wanatumia maelekezo hayo kwenda kujinufaisha wao wenyewe, alafu kila ukiwashauri hawashauriki. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, baya zaidi tuliwaambia,
Ule mtaa uliokwenda vifaa vya soko la machinga unaitwaje?
inaitwa Olkerian, kata ya Moshono, Olkerian, na kama ukiwa na muda niko tayari kupeleka mpaka hapo kuonyesha.
Elekea.
Tuliwaambia eneo la Machame hakuna biashara, wamelazimisha kwenda kujenga maeneo hayo, na kule ukienda hakuna wafanyabiashara ambao wako kule. Walichokifanya baada ya kusikia unakuja, wameanza kupanga kwenda kubambikiza watu kule ili wewe uone kuna watu, na baada ya kuondoka changamoto iweze kuwepo. Na kazi yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kusema ukweli, kwa sababu jambo likiharibika, mimi miongoni watakaoharibikiwa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata mabanda yanayojengwa ya machinga hapa hakuna umeme, changamoto ni kubwa, na hapa ni jiji la Arusha, watu wamekuja kufanya kazi muda mrefu zaidi, lakini ni muhimu kwa ajili ya usalama wao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna changamoto kubwa zaidi ya watu wanaoitwa mgambo wa jiji la Arusha. Watawasemea, watasingizia, lakini mgambo hao wanaongeza chuki baina ya serikali na wananchi wao. Wanasumbua watu, wanapora vitu vya watu. Ukienda kule depo ya halmashauri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusikia unakuja, wameenda kuondoa vitu vya ambao waliwapora, walikuwa wamepeleka kule. Mimi nilishakwenda, nilishapiga picha na ninavyo hapa. Wanapora vitu vya watu, wanapeleka kule, vinakwenda kuoza. Lakini mgambo pia wanachukua rushwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hawa watoto ambao wanafanya shughuli hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushauri wangu, watu wasipotoshe. Wafanyabiashara wadogo wadogo hawana tatizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuwapanga. Wanachoomba wapange kwenye maeneo ambayo kuna fursa za biashara. Kuna maeneo kama Kaloleni, yako maeneo pale ya wazi, ni maeneo ya serikali ambayo wakipewa pale wajenge, watu rahisi kupita na kufanya biashara. Kuna maeneo kama ya Levolosi ambayo ni maeneo ya wazi, maeneo ya serikali. Na Rais alipokuja hapa kwenye mkutano wake kwenye uwanja wa Sheikh Mbegu, tulimueleza Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais aliridhia, akasema hayo maeneo mniletee, kama ni ya serikali mtayatoa, ni wapi wa machinga. Lakini hivi tunavyozungumza yale maeneo bado hayajatolewa na wafanyabiashara wanapata shida. Kwenye kumalizia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapo kina mama walioko kwenye masoko mbalimbali, mfano soko kuu Kilombero, walikwenda soko kuu pale Wakawatambua wale kina mama wote ambao wanapanga chini, wakawaahidi kwamba watawapatia maeneo ya kufanyia biashara. Baadaye wakafanya uhakiki wao, wakaacha wale wamama, wakatoa kupuni kwa watu wao wanaowajua wao, na wako watu wengi ambao ni wamachinga na hawajapata maeneo ya kufanyia biashara. Hapa tunapozungumza kwenye soko hili la Koromore kuna vibanda vizima zaidi ya 15 ambavyo havikuwa na watu kabisa. Ukiuliza kuna watu wao wanaowajua wenyewe. Baada ya kusikia unakuja, wameanza kuchomeka chomeka watu. Mheshimiwa DC anajua hilo jambo na serikali yote inajua. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mbunge, haya mengine unayoeleza haya yanahitaji ukaguzi, upekuzi. Kumbe kuna vifaa ilikuwa tuongeze vibanda hapa, havijajenga mabanda, wananchi wanapata shida, kumbe vingine vinaenda kujenga nyumba za watu binafsi. Hili nitatoa maelekezo kwenye kikao cha wafanyakazi. Hayo masoko yasiyokuwa na watu, maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisema kila tunapojenga soko wamachinga wenyewe washirikishwe, waseme sisi tunahitaji hapa. Jiji la Arusha mlitakiwa mkutane na uongozi wa wilaya, mkoa, muambie.